Haleluya.
Amina.
Hizi ni aina za mbweha ambazo zimekaa ndani ya watu.
Amen.
Ubinafsi, uchungu na kutokusamehe, hasira, wivu, unafiki, choyo, uongo, pamoja na mambo mbalimbali yanayofanana na hayo.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kutokusamehe, huyu naye ni mbweha.
Amen.
Kuna watu mpaka leo wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wamebeba watu kwenye mioyo yao.
Amina.
Msamaha ni jambo la muhimu sana.
Amen.
Siku moja wakamuuliza Yesu kwamba mtu akukose mara ngapi?
Amen.
Ndugu yako akukose mara ngapi ili upate kumsamehe?
Amina. Amen.
Hata mara 7?
Amen.
Yesu akawaambia si mara 7 tu.
Amen.
7 mara 70.
Amina.
Yaani hata kama amekukosa mara 7, yani uzidishe ile 7 mara 70.
Amen. Amina.
Akosee tena umsamehe, akosee tena mpaka ifike 490.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini leo hii msamaha kwa watu imekuwa ni shida.
Amen.
Anamwambia nimekusamehe lakini sintakusahau.
Amina.
Nimekusamehe lakini sitaki kuendelea na wewe tena.
Amen.
Nimekusamehe lakini hapa usikae tena.
Amina.
Manake ule sio msamaha.
Amina.
Mungu ingekuwa tunapomkosea tukaomba msamaha, alafu akatusamea akasema usiwepo tena, usingekuwepo.
Amen. Amina. Amen.
Manake msamaha ni kuacha, ni kusahau yote yaliyopita ukaanza upya.
Amina. Amina. Amina.
Huyu naye ni mbweha anayetesa watu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Jambo lingine, hasira. Hasira ni kikwazo.
Amen.
Hasira ni pepo.
Amina.
Hasira ni adui.
Amen.
Hasira zimesababisha watu wengi wameangamia.
Amen.
Hasira inaleta mauti.
Amina.
Hasira inaleta uharibifu.
Amen.
Hasira inaleta hata wenye ndoa kuachana.
Amina.
Hasira inasababisha hata mtumishi, mtu mwenye huduma anasusa.
Amen. Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Tumeona watu wengi kwa sababu ya hasira anasusa tu.
Amen.
Anasema kwa hivi mimi hata huduma yenyewe ndio basi tena.
Amina.
Lakini hasira ikishaondoka anabaki anakaa anajiuliza, hivi nimefanya nini? Ndio maana Suleiman anasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu.
Amen. Amina.
Manake ukikubali hasira ikakucontrol, tayari wewe ni mpumbavu.
Amen. Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Biblia inasema jua lisizame.
Amen.
Kama kuna mtu amekuuzi, usikubali jua likazama kabla hujapatana naye.
Amen. Amina.
Leo hii utaona kuna mtu na mdogo wake hawaongei, hawaelewani.
Amen. Amen. Amina.
Hasira zimetawala miaka na miaka.
Amen.
Mtu na ndugu yake hawaongei kwa sababu ya hasira zilizopita miaka na miaka.
Amina.
Na ile hasira imekuwa ni kifungo, inasababisha mle nyumbani kwenye familia kunakuwa na malaana yasiyoisha, kunakuwa na magonjwa yasiyoisha.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Hii nayo tuishughulikie katika jina la Yesu.
Amina.